Kati ya JKT na Azam bila bila. Hakuna aliyeona goli la mwenzie na wameponea chupuchupu.
Haujawa mwanzo mzuri kwa Azam, umetoka kutolewa, sijui wametumia muda gani kupanda ndege kurudi. Wanacheza pale uwanja wa Isamuhyo Suluhu. Simba ana pointi 6 tayari, yani mbio zinaanza, yani tayari kisaikolojia ujue tayari ushaanza kukaa chini mapema, ujue Yanga na Kagera itakuwaje. Haujawahi kuwa mwanzo mzuri, na Azam wasivurugane kwa sababu sasa Azam amekuwa wa pili. Azam ana wapinzani wengi sana sasa hivi. Yanga kwa sababu ya Fei, Simba kwa sababu umenikamatia nafasi yangu ya pili, umenipeleka shirikisho. Kwa hiyo akijikuta chini kisaikolojia atakuwa anasakamwa, anaandikwa vibaya, anasemwa vibaya, kocha unaweza ukasikia out, morali ya timu inashuka maana mmetolewa. Yaani kuna wakati afadhali uanze vizuri, katikati utibue kidogo, alafu rudi tena vizuri umalizie.
Wanachoweza Azam ni kuikamia Yanga tu.
Eti wakicheza na Yanga ni tofauti.
Tumekuja kwenye hii time ya hivi karibuni. Azam wamekuwa na timu nzuri sana. Wana wachezaji wengi sana wazuri. Ukitaka kuona ukubwa wa Azam, wacheze na Yanga.
Why?
Unanielewa? Tunaenda season ya 3 na sasa ni ya 4. Bado Yanga wanaonekana kuwa na timu bora kuliko timu nyingine yoyote ile hapa nchini. Lakini Yanga hawajawahi kuwa na wepesi wanapocheza dhidi ya Azam FC.
Kwa Azam.
Mpira wakati mwingine hauko hivyo. Lakini tafsiri ya kawaida ni kwamba kama una quality ya kumtoa Yanga jasho, manake hili jasho ukilioweka kwa hao watu wengine unatakiwa utoboe.
Unatoboa.
Azam wanapaswa kuomba radhi wa Tanzania. Wamiliki wa Azam FC, pamoja na vitu vingine ambavyo unaweza kuwalaumu, lakini wanafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye ile timu.
Sana.
Ile timu imetoka kutolewa kwenye hatua za awali kabisa za Champions League ya Afrika. Azam tangu ianzishwe group stage ya Champions League au kombe la shirikisho Confederation Cup hawajawahi kufika. Hapa nyumbani huwa kuna propaganda zinatengenezwa kwamba unajua kuna siasa za Simba na Yanga ndizo zinazomuumiza Azam. Okay, kwenye CAF vipi?
Nazo ni siasa.
Kwamba kama kuna siasa za Simba na Yanga zina affect performance na maendeleo ya Azam na matokeo anayopata, vipi kuhusiana na kombe la shirikisho barani Afrika? Vipi kuhusiana na CAF Champions League? Azam wanatia aibu kwa uwekezaji ambao unafanyika na aina ya timu ambazo Azam amekuwa akikutana nazo, kutokufika group stage ni aibu. Tunasema hivi, unajua watu huwa wanasema Edo Samani, watu huwa wanasema kwamba PSG kule Ufaransa na uwekezaji mkubwa haijawahi kubeba Champions League ya Ulaya, which is true, si ndio?
Na nilikuwa nataka nikuulize swali wewe mwenyewe.
Lakini PSG sio kwamba afiki group stage, anafika nusu finali, anafungwa na Barcelona na Bayern Munich na Real Madrid ambazo kimsingi zina uwekezaji mkubwa kuliko Azam FC. Azam kwenye kombe la shirikisho hapa barani Afrika kutokufika group stage huko ni kujitakia. Kwa hiyo hata wakija na point ya mashabiki wao kwamba kuna siasa za mpira wa Tanzania zinafanyika, ndio maana Azam hatoa ubingwa mara kwa mara na nini, inakosa uhalali, yani inapoteza legitimacy, kwa sababu Azam huu ukanda wetu huu wa CECAFA huu, nisema hapa jana, yani hakuna timu inaweza ikaitoa kwenye head to head Simba, Yanga na Azam. Lakini hao wachezaji, hii timu.
Lakini kwenye mechi za home Azam anapata msukumo kama ambao Simba na Yanga wanaupata from fans, maandalizi, yani wale wachezaji mpaka wenyewe wanajihisi leo tuna jambo leo hapa inabidi. Sababu Simba kwa mfano alikuwa anapigwa 5 na Al Ahly sijui vita, lakini pale Taifa panachimbika. Hivi Azam kweli Oscar unavyoona ana home advantage ile ya kusema bwana tuna fan base, tuna watu wanatusukuma, achilia mbali ahadi ya pesa.
Wanakufa kiume.
Unajua wachezaji wa Yanga na Simba, wachezaji wa Yanga na Simba wakiingia tu uwanjani hivi au siku mbili kabla ya mechi wakianza tu, yani kuna kitu fulani wanaona hapa inabidi kuna jambo tulifanya.
Sasa kwa matokeo hayo hiyo fan base unaitoa.
Hivi wachezaji wa Azam wanapata huo msukumo kweli kutoka kwa fans nani nani?
Kwa matokeo hayo hiyo fan base wanaipata.
Hapana, yani naturally ni timu ambayo imeanzishwa 2007. Hivi unajua Motsepe rafiki yangu anaingiza watu bure Mamelodi kwa sababu hana Ana fan base kama ya Kaizer na Orlando. Kuna kitu ukiwa Yanga, umuulize, ukikutana na Sure Boy utamuuliza Kapombe, Nyoni, Manula, sasa hivi hata Dube. Yaani kinakuingia kabisa, unaona hey, Boko.
Unaona una deni.
Yaani deni lako lile linakuwa nani?
Azam hawana chochote cha kukwepa hizi lawama. Yaani kwa investment inayowekwa, wale Mamelodi unaowazungumzia pale, kuna Orlando na Kaizer Chiefs. Wale wanacheza finali, wanacheza nusu finali, ni mabingwa wa Afrika. Azam kufika group stage, tuwe wa kweli, Namungo sema mambo yote unayoyaweza.
Yeah.
Namungo alifika group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Namungo ni bora kwenye investment kuliko Azam FC.
Haiwezekani.
Yaani Azam hawana cha kujitetea chochote cha maana cha wai, hawajawahi kufika group stage ama kombe la shirikisho au klabu bingwa barani Afrika.
Hivi.
Halafu bahati mbaya, unajua ukisikia Simba ametolewa na Ahly.
Yeah.
Yanga alitolewa msimu uliopita na Mamelodi Sundowns. Hata kama unasema Mamelodi, Yanga waliweza kuwakabili na nini? Kisaikolojia ukisikia Yanga alitolewa na Mamelodi, unajua kama hawa watu wana investment na wametengeneza timu bora kwa muda mrefu kuliko Young Africans.
Yeah.
Unanielewa? Lakini Azam kinachokera, kuna kitu kinakera kama kuwa na mfululizo wa timu nyingi ambazo hazifikii weight ya Azam FC na wanaiondosha Azam. Kwa mfano leo Azam ametoka sare na JKT Tanzania, si ndio? Sio kwa kudharau investment na ubora wa JKT Tanzania, lakini ni kwa kuangalia uhalisia wa ubora wa Azam FC, na hasa ikiwa timu ambayo imetolewa kwenye Champions League. Iko hivi, Yanga hajacheza hata mechi moja ya ligi msimu huu, si ndio? Anaweza akaanza akatoka sare, anaweza akaanza akafungwa, si ndio? Lakini timu kubwa zote ukitazama nyuma hapa kwa Yanga, katoka kumpiga mtu kwenye aggregate goli 10. Watu wana trust kwamba leo ilikuwa siku mbaya ofisini. Sio kwamba Simba hawezi kuanza vibaya, Yanga hawezi kuanza vibaya, lakini timu kubwa zote zina namna zinavyo respond kwenye matokeo mabovu. Yaani hasira zile za kutolewa kwenye Champions League zilipaswa huku kwa kuna mwanzo wa kuiona Azam FC hata ameshinda mechi 5 mfululizo. Ndivyo timu kubwa zote duniani zinavyo respond. Uwezo ukatoka kwenye Champions League umetolewa hatua ya awali, unakuja kwenye ligi ya ndani mechi ya kwanza unaanza kukuvutwa shati. Na tuwe wa kweli again, sio kwa kudharau JKT Tanzania, lakini kwa kuangalia na weight yetu. Okay, Azam angekuwa amerudi hapa amecheza na Yanga akatoka sare, hakuna mtu ambaye angepiga kelele.
Yeah.
Azam angecheza hapa na Simba akatoka sare, hakuna mtu ambaye angepiga kelele, kwa sababu on paper hizi ni timu ambazo iko nazo kwenye weight ambayo kwenye mzani ambao unafanana.
Hebu
Lakini huku Azam hawako serious.
haya,